Sasa leo tuna KHANSAA, tumalizie, muda umeenda. Kuna vibibi vitaka vikapikwe na vibabu. Huyu KHANSAA binti Khidham, huyu ana stori kubwa, lakini tunachotaka kujifunza kutoka kwake, sisi huwa tunachukua tu, lakini ya maswahaba amezungumziwa. Huyu ni mwanamke wa kiswahaba, amefanya mengi katika Uislamu mpaka leo anaandikwa katika vitabu kama hivi, na mpaka kiyama atakuwa anasomwa kwa sababu alifanya mengi. Kwanza alikubali kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasilimu, akaipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukio ambalo tunataka kujifunza kutoka kwake, huyu alipelekewa posa na wanaume hawa wawili. Mmoja ni mtoto wa ami yake, ibnu ammiha, mtoto wa ami yake, mtoto wa babake mdogo ama babake mkubwa. Si inafaa kuolewa na mtoto wa baba mdogo au baba mkubwa, au alikuwa mjui? Inafaa. Kwa hiyo mtoto wa ami yake, nikisema ami yani baba mdogo au baba mkubwa. Na mmoja alikuwa ni mtu mwingine wa kando, si katika familia yake. Zikaenda hizi posa kwa pamoja, pup, kaenda kutakwa na hao watu wawili. Lakini KHANSAA yeye akamchagua kwenye moyo wake, akamchagua yule asiyekuwa katika mtoto wa ami yake. Yani yeye ndo alimpenda kwa vigezo vyake mwenyewe, anajua mwenyewe vigezo gani alitumia, lakini alimpenda yule. Baba yake sasa yeye akataka huyu KHANSAA aolewe na nani? Aolewe na yule mtoto wa ami yake, kwa sababu washapanga na washapanga wenyewe. Kukatokea mvutano zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hizo, mvutano, mvutano, watu wakasuguana, wakasuguana mpaka mtoto akaozeshwa. KHANSAA akaozeshwa na huyo mtoto wa ami yake, akaolewa. Lakini anaolewa mtoto hayuko radhi, huyu binti hayuko radhi kuolewa na yule. Ikatokea KHANSAA kama linamuuma, kwa sababu kuna baadhi ya haki za mume hazifanyi kwa uchangamfu. Sawa, sisi sote tunajua kama mtu umpendi vizuri, umpenda kidogo, hutamnyima yote, lakini hayo utakayompa pia unampa kwa shingo upande, eh? Kwa shingo upande ndio ilivyo. Yani ule moyo wako hautafunguka moja kwa moja kwake. Sasa akahisi hapa itakuwa namkosea Allah, mimi wazazi wameniingiza kwenye mtihani, wamenileta kwenye mtihani kwa sababu mimi moyo wangu hapa hauko sawa. Hivyo mimi kuna haki simtendei haki huyu mume, kuna haki simtimizii, kwa sababu huyu yeye ni mwanamke wa kiswahaba, amelelewa katika malezi ya kumwogopa nani? Akajua kabisa hii ni dhima. Sisi inawezekana kuna haki hatuwafanyii waume zetu, lakini tunachukulia jambo la kawaida tu. Pengine hakumfanyii zile haki kwa sababu na yeye anakuudhi, si ndio? Anakuudhi, hakutimizii vile mahitaji yako ya msingi, na yeye anasema na mimi nambania. Hadha lidhaka, hili kwa lile, twalipizana. Sawa. Sasa kama umelelewa kwenye dini, yani unamuogopa Allah, lazima hili litakuuma, kwa sababu wakuto kumtimizia zile haki zake, wewe unapata dhambi kama yeye anavyopata dhambi kwa kuto kukutimizia nini haki zako vile vile, na yeye anapata dhambi. Sasa wewe kama yeye haogopi, wewe je huogopi? Yeye mfano yeye haogopi, kashajiwekea kwamba mimi potelea mbali. Je, na wewe wasema potelea mbali mbele ya Allah? Kama yeye haogopi na yeye huogopi? Hapana, yeye ikawa linamuuma. Ukiachilia mbali yeye, si kwamba huyu mume wake alikuwa hamtekelezei haki zake, anamtekelezea, lakini sasa ndo hampendi. Kwani moyo alazimishwa jamani? Hampendi tu. Ikabidi mguu mosi, mguu pili, mguu tatu, mguu nne, aende kwa nani? Kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nani yule aliyekwenda kwa Mtume Muhammad? KHANSAA binti Khidham. Akienda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamweleza, akamwita Mtume pembeni, akamweleza, baba yangu wamenifosi, wameniozesha mtoto wa ami yangu, na mimi si chaguo langu, yani kila nikimwangalia moyo wangu yani haujatulia, ninaogopa ya Rasulullah kumnyima baadhi ya haki, nikajitengenezea mazingira mabaya mbele ya Allah. Mtume walizungumziaje hili? Mtume sallallahu alaihi wasallam Akawaita wazazi wa huyu, sababu si jambo la kuliacha tu hivi hivi, si jambo la kuliacha. Huyu mtoto anaingizwa kwenye mtihani na wazazi pia nao wanajiingiza kwenye mitihani, kwa sababu wao ndio wamesababisha. Akawaita, akauliza, ni kweli? Sema ni kweli. Je, hamuoni kwamba mmemuingiza mtoto kwenye matatizo? Haya, wewe KHANSAA, itabidi utoke kwenye ndoa, sababu kwenye ndoa ni janga hili, ni tatizo. Kwa hiyo itabidi tumwamrishe mume akufanyeje? Akuache, kwa sababu wewe umefosiwa kuolewa na yeye. Ndio njia tu iliyobakia. Mtume akasema ndio njia hiyo. Kwa hiyo KHANSAA huyo itabidi akuache. Mume yupo, ambaye huyo itabidi akuache ili upate mwingine ambaye roho yako imetulia, mtakayeweza kutimiziana haki zenu. Aliposema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu KHANSAA ni katika wacha Mungu, alikuwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia hapana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hapo ulipofika, basi mimi kuanzia sasa ninafungua moyo wangu moja kwa moja na huyo mwanamume kwa kile ulichokifanya wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kuonyesha kwa wazazi wangu kwamba wamekosea kwenye lile walilolifanya, na mimi nilikuwa katika haki, na nimekuja kusema hili Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuwanusurisha wengine ambao hawajakutana na hii mitihani, wapate mafunzo na wazazi wengine wajifunze kutokana na hili. Na mimi kuanzia leo nitaishi naye huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nilichotaka ili mtu ajue kwamba watoto nao wana haki, mabinti nao wana haki, kwa sababu wewe baba au mama utafosi mwanao aolewe na yule, uenda kukaa naye wewe, uenda kukaa naye wewe, Huoni kwamba muingiza mtoto wako kwenye matatizo kwa kumlazimisha na kumfosi akae na mtu ambaye hampendi, wamuingiza kwenye matatizo. Sasa mimi Mtume nimekuja kwenye hili, lengo ilikuwa sitaki aniache huyu, lakini nilitaka kwanza kutetea haki yangu ili ionekane kwamba mimi nilikuwa na haki, wazazi wajue kwamba kabisa mimi nilikuwa kwenye haki, kwa sababu haki imeonekana na tayari wazazi wamejua kwamba waliteleza, na wengine watajifunza kutokana na mafunzo haya uliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi niko radhi naye mume wangu huyo, tuendelee na maisha. Angalia alivyokuwa mcha Mungu, na kuanzia siku ile akamfungulia moyo wake mume wake, wakaishi, wakapata watoto, wakaishi maisha marefu. Huyu nani huyu? Mchukue leo huyu awe ni mwanamke wa mfundo. Leo atufundishe, tujifunze kupitia KHANSAA. Sawa? Leo chukua ile jina, lakini mchukue KHANSAA. Ana mengi aliyofanya, lakini tuchukue ile tukio lake hili lililotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, huyu naye ana haki, nyinyi mmemforce, mmemuingiza kwenye mitihani. Kama wewe ni mzazi una watoto wakubwa, linaweza likaja likatokea kama hili, litatue kwa njia za busara. Tafuta njia za kumfanyia tashkili mwanao, kumbembeleza, kufanya hivi. Mwanao ni mwanao tu, mpaka ule moyo wake uriziki, lakini usije ukamfosi, utakuwa umemuingiza kwenye matatizo. Akienda kule akigombana na mume wake, akifanyaje, hampi haki zake mume wake, afanye nini? Wewe umesababisha, wewe umesababisha, na wewe una lako fungu katika yale yanayofanyika. Bali Mtume swalla salam alitaka kuivunja hii ndoa hii, alitaka kuivunja. Hadithi sahihi kabisa, alitaka kuivunja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoa yake kwa sababu yeye amefanyaje? Amefusiwa, ameingizwa kwenye mitihani, na amekwenda akamwambia, ya Rasulullah, mimi naogopa mbele ya Allah, najibebea dhima. Sasa na wewe kama kuna mambo unafanyiwa na mume wako yanakupelekea mpaka kuna haki humtekelezei, wakati wajua kabisa ni haki yake hii, basi la kwanza wewe mtekelezee kwa kutafuta radhi za Allah. Lakini pia kama kuna vitu anakufanyia mwambie, kwa hivi vitu waniingiza mimi kwenye matatizo. Si tumeelewana? Yaani kuna wakati mwingine unatakiwa ufunguke kwa vitu hivi unavyofanya. Mfano wewe unachelewa, waje usiku saa 6 saa 7, halafu ukija kuna haki wazitaka kwa muda huu unaokuja mimi huwa nakunyima. Kwa kuja kwako huku unaniingiza mimi kwenye matatizo. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yoyote akitakiwa hiyo haki Muda wowote akikataa, laanatiha almalaikatu hatta yasbiha, analaaniwa na malaika mpaka kutakapopambazuka. Sasa mimi kila siku aniingiza kwenye malana, sitaki tabia, kwa sababu aniingiza mimi kwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wanisababishia hili jambo silitaki. Bila hivyo sisi tutakuwa tunaingiza magomvi kila siku. Jirekebishe hili ili na mimi nikae sawa. Waniingiza mimi kwenye matatizo. Kama wewe umuogopi Allah, mimi waniingiza kwenye matatizo. Huo ni mfano, lakini kuna mengi yawezekana, pengine hakupi chakula, hakufanyii hivi, na wewe kuna mengi wamfanyia, kulipiza tu. Usikubali, mwambie kwa hicho unachonifanyia hichi ndio sababu na mimi nafanya hivi, na mbele ya Allah najitengenezea madhambi. KHANSAA alikaa kimya jamani? KHANSAA alikaa kimya? Hajakaa, kwa sababu alijua anabeba dhima kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nawe usikubali wabeba dhima kila siku, wajitengeneza madhambi. Yani mtu mwingine anasababisha wewe unapata madhambi kila siku, mume wako anakusababishia kila siku unapata madhambi. Usikubali, mwambie hili unanifanyia ndio linasababisha mimi nafanya kitu fulani, na hichi kitu fulani Allah hakipendi. Kwa hiyo mimi kila siku mimi naondoka na mijidhambi tu. Hapana, usiniingize kwenye madhambi. Lirekebishe hili na mimi nitayarekebisha ya mapungufu yangu, ili mambo yakae sawa. Itakuwa tayari inshallah.